Yes, ni taarifa ya michezo kutoka kwa Shafii Dauda. Naomba kumnukuu. Klabu ya Young Africans ya Tanzania imepigwa marufuku ya uhamisho wa FIFA mara baada ya kushindwa kulipa fidia ya kocha aliyekuwa akifundisha Young Africans. Kocha huyo ni raia wa Ubelgiji LUC Emyel kwa kutimuliwa isivyofaa. Kocha huyo wa zamani wa Free State Stars na Polokwane City alishinda kesi ya kutimuliwa isivyofaa mnamo Oktoba 2022. Mabingwa hao wa Tanzania walioamriwa kulipa kiasi cha dola za Marekani 152,000 kwa kumfukuza isivyo halali miaka miwili iliyopita. Uongozi wa klabu hiyo ulifanya mpango wa kulipa fedha hizo kwa awamu tano, huku seti ya kwanza ilifanyika Oktoba. Kulingana na maelezo yaliyofikia Far Post, walilipa viwango viwili vya ada mnamo Oktoba na Novemba 2022. Maendeleo hayo yanamaanisha kuwa bado wanadaiwa na Emyel US dola 99,000 pamoja na ada ya adhabu US dola 5,000. Mapema mwezi huu FIFA iliwaandikia vigogo hao wa Jangwani na kuwapa hadi Machi 23, 2023 kujibu. Klabu hiyo ya sasa inakabiliwa na marufuku ya kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo ya uhamisho na uwezekano wa kutengwa kushiriki mashindano ya vilabu vya kafu msimu ujao. Kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha kiambatanisho cha 2 cha kanuni za hadhi za uhamisho na wachezaji, ikiwa malipo kamili pamoja na maslahi yote yanayotumika hayatafanywa ndani ya siku 45 mara baada ya taarifa ya uamuzi huu, matokeo yafuatayo yatatumika. Mlalamikiwa atapigwa marufuku kusajili wachezaji wapya kitaifa au kimataifa hadi kiwango kinachohitajika kilipwe. Muda wa juu zaidi wa kupiga marufuku utakuwa wa hadi vipindi vitatu vizima na mfululizo wa usajili. Chanzo ni Far Post. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Far Post ambao wameposti taarifa ya FIFA kuwafungia wananchi kuto kujihusisha na usajili kwa takribani mfululizo madirisha matatu hadi 2024 kwa kile ambacho wanadai Young Africans wameshindwa kutimiza deni ambalo walikuwa wanadaiwa aliyekuwa kocha wao LUC Emyel, wakiwa wamekwisha kumlipa robo ya pesa ambazo alikuwa anadai, huku akiwa bado anawadai US dola 99,000 na ada ya adhabu dola 5,000. Je, nini mtazamo na maoni yako kwa hichi ambacho kimetokea kuelekea mchezo wa Young Africans ambao utakuwa ni wa Jumapili katika kombe la shirikisho barani ya mabingwa barani Afrika? Je, unakwenda kuathiri saikolojia ya benchi la ufundi, wachezaji, uongozi kiujumla, ama wananchi watazidi kutamba na baadaye watakaa watamalizana, kwa sababu kinachohitajika ni pesa zilipwe. Asante na bye bye.